Mimi nina shuhuda nyingi
Ndio.
She's saying she has a lot of testimonies.
ambazo kupitia kitabu mtume anavyoongea vitu hapa madhabahuni tunachukulia kama mzaa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi nipo kwenye kitabu.
Ndio.
Nilipoingia kwenye madhabahu hii mwezi wa 11 mwaka jana,
When I come to this altar last year,
Ndio.
mtume alinikabidhi kitabu kwa shilingi 3,000 ambacho ni cha shuhuda yake ya maisha.
he gave me a book of 3,000 of his life.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kile kitabu nilipoanza kusoma siku ya kwanza nilimwambia Mungu, nasoma kitabu hiki pia naomba nishike pindo la mtumishi Anthony,
When I started reading that book for the first time, I told God, I'm reading this book.
Amen.
I'm asking
nitembee naye.
Amen.
to walk with him, to
Haleluya.
Amen.
Kweli nilisoma kitabu kwa imani,
understand him. I read that book by faith.
Amen.
nimeona matokeo kwenye kitabu.
I've seen the result.
Magonjwa gani ambayo yalikuwa yanakusumbua na kwa muda gani?
Yaani mimi nilikuwa nasumbuliwa sana kichwa. Nimesumbuliwa kichwa miaka 4. Baada ya kupona kichwa nikaanza mgongo. Nimesumbuliwa sana mgongo.
Mgongo. Na ulishawahi kutafuta suluhu au tatizo ni nini labda la kusumbuliwa na huo mgongo? Hata mahospitali ulikokuwa unaenda walikuwa wanasemaje?
Kwa vile mimi mwenyewe ni nesi, mahospitali nimeenda sana, nimezunguka sana. Tatizo halikuweza kufahamika la mgongo wangu, zaidi ya kuniambia tu pingili za mgongo zimepishana.
Kwa hiyo ukachukua hatua gani walivyokuambia kwamba pingili za mgongo zimepishana na maumivu bado unayapata?
Baada ya kuona hivyo, na kwa vile mimi mwenyewe ni nesi nafahamu nini maana ya mgongo unavyokuwa pingili zimepishana, nilichukua jukumu la moja kwa moja kwenda kanisani ambako nilikuwa naabudu. Nilikuwa nachukua jukumu la kusema kiimani na kutembea na imani zaidi. Ndio.
Okay. Nini kikatokea?
Ilitokea uponyaji. Baada ya kuwa na imani na kutembea na imani nilipata uponyaji.
Okay. Natamani kufahamu mara ya kwanza au ulipofika hapa Forward in Faith, hali yako ilikuwaje?
Mara ya mwisho nakumbuka mtumishi, nimeletwa hapa nikiwa siwezi. Nilikaa kule nyuma.
I was brought here, sitting back,
Ndio.
Nikasema pamoja na kukaa nyuma ninapona.
Ndio.
and I said, I'm going to be healed.
Mtumishi ulikuja kule nyuma.
You came there behind,
Ndio.
Ukaambia huyu mama anaumwa.
Ndio.
and you thought that I'm sick.
Ukaniombea.
Ndio.
You prayed for me.
Nilipoombewa toka
Ndio.
And when I was prayed for,
pale mtumishi nilipona. Lakini bado niendelee kusema hapa madhabahu nani forward. Baada ya kusimama forward, kuna siku nilipewa kitabu na mtumishi, kitabu cha historia ya maisha yake. Nilipokipokea kile kitabu aliniambia nilipe 3,000 tu basi. Na sio kwamba ilikuwa ni sababu ya kulipa kitabu, hapana, ilikuwa ni kama sadaka. Nilipochukua kile kitabu nikafika nyumbani nikamwambia Mungu, naomba nisome hiki kitabu alafu nitembee na mtumishi Anthony nishike pindo lake.
Ehe.
Yesu
Baada ya kusoma kitabu nianza kukutana na majaribu mengi ambayo niliona kwamba kanisa huenda nimekosea kuingia.
Ndio.
Lakini
Ehe.
I started seeing a lot of things and
nikasema Mungu,
Ndio.
challenges.
sijakosea na hujanipeleka sehemu ambayo sio sahihi.
Ehe.
Ninaamini hii ni sehemu sahihi kwangu.
Ndio.
Kila nitakalopita namuita mtumishi Anthony kupitia Mungu aliyemshusha kwenye madhabahu ya nani? Ya Forward in Faith.
Ya forward. Ehe.
Kweli kila nikikutana na gumu zaidi, mimi mpaka nimefika sehemu nimeambiwa kwamba we mama, magonjwa yako ni yepi yasiyoisha kwako?
Whenever I meet any difficulty,
Pole pole mama.
then I
Nilipomaliza tu kukisoma kile kitabu, nilipokea uponyaji wa mambo mengi. Nilifunguliwa vitu vingi sana. Kwanza moja, nilifunguliwa kwenye upande wa kulima. Sikuwahi kupata mazao mwanamke. Sikuwahi kupata mazao mwanamke kwa kiasi kile, lakini mwaka huu nilipata kupitia kile kitabu. Na baada ya hapo nilipata uponyaji wa afya yangu. Mpaka sasa bado namshukuru Mungu ya kuona matendo ya kitabu kinaendelea kufanyika ndani mwangu. Naona mambo mengi yanatokea.
see miracles in my place.
Ehe.
Mapaka 4 yamekufa ndani mwangu, tena chooni. Kila
4 cats were dying
Mapaka manne.
ya chooni.
in her toilet,
Mapaka manne.
Ndege pori nimekuta wengi. Simu yangu ina mambo mengi, siwezi kusimulia yote hapa.
and a lot of birds.
Hebu piga pita pita huko, pita huko.
Lakini yote ni maombi, najua Mungu ananitetea.
Pita hayo, pita hiyo. Pita hiyo. Mapaka manne.
4 cats.
Sema paka wote.
paka wote,
Say all the cats, all the
Paka wote.
paka wote
Wa kichawi
cats of witchcraft,
wa kichawi
lazima wafe.
they must die.
lazima wafe,
Lazima wafe.
They must die.
lazima wafe.
Ndege wote
All the birds
Ndege wote
wa kichawi
of witchcraft,
wa kichawi
lazima wafe
they must die.
lazima wafe
kwa jina la Yesu
In the
kwa jina la
Kristo.
mighty name of Jesus.
Yesu Kristo.
Ehe.
Lakini nikanashindwa kupata ujasiri. Kwa nini sisimami mimi madhabahuni kushuhudia kuna nini?
Ndio, ndio.
And I wondered, why am I not able to testify?
Lakini mtumishi, Jumapili iliyopita
Ndio.
But last Sunday, you taught a very
ulifundisha neno gumu sana kwangu.
Ndio.
hard word.
Uliniponya.
Ndio.
Ulisema hivi,
Ndio.
You say this, when you see
ukiona unapita kwenye magumu,
Ndio.
that in challenges,
ujue wewe una kitu umekibeba.
Ndio.
know that there's something that you're carrying.
Nikamwambia Mungu, kitu gani
Then I said, God,
Ndio.
nimekibeba? Mbona
what am I carrying?
Ramasha.
nateseka kila siku mimi?
Ndio.
Wangu.
Ndio.
Lakini Mungu, nimeona mambo mengi nyumbani mwangu.
But I've seen a lot of things in my house.
Simu yangu ina mambo mengi tunayoshuhudia kwangu.
Nimekuelewa mama.
Mungu nisaidie.
Asante mama.
Mtumishi Anthony tunamuona kama ni mtumishi wa kawaida.
Ndio.
We might
Ndio.
Siku moja nilikaa na mtoto wangu aniambia, mama, unapitia magumu,
think that is an ordinary man.
Ndio.
lakini najua mengi unayaona kupitia mtumishi, kwa nini unayaona usiseme?
Ndio.
Nikamwambia mwanangu, naona lakini nashindwa kupata ujasiri.
Ya
She was not able to testify.
Mungu, mtumishi Anthony amemleta kwenye kanisa hili, sio kanisa hili, Makambako.
Ndio, ndio.
Sisi tuna nini? Tuna Yesu.
Ndio.
Sisi tunamuona mtumishi Anthony kama ni binadamu. Mtumishi Anthony ni Yesu. Ningekuwa mimi ninavyoona mambo ya ulimwengu wa roho, mtumishi Anthony ni Yesu. Kwa miaka ile 2000 iliyopita, huyu ni Yesu wetu.
Yesu. Yesu apewe utukufu.
Ila Mungu amtunze mtumishi huyu.
Yesu apewe utukufu. Mimi ni mwanadamu. Asante.
May God keep you, servant of God.
Asante mama.
Amina.
Asante, mimi ni mwanadamu, watumishi wa Mungu. Yesu apewe utukufu.
I'm just a man. May all the glory go to God.
Mama, ngoja nikuombee.
May
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe umemuita mama huyu ili akutumikie, na ndiyo maana alipita kwenye hizo changamoto zote, kwa sababu shetani alijaribu kupigana na hatima yake. Lakini kuanzia leo natangaza, kama walivyokufa panya na wanyama wote wa mwituni, ni ishara ya kushinda kila eneo. Hataumwa tena, familia yake haitaumwa tena, hataona paka tena, hataona wanyama wa kila aina tena. Na kazi za mikono yake zimebarikiwa, na uzao wake umebarikiwa, na chochote kinachotoka kwa majina yake kimebarikiwa. Kuanzia leo nakubariki. Amen. Kuanzia leo mama, usikae chini.
from today I bless you. From today,
Kenda chooni pangu ni sidi sana, lakini ukifika chooni unakuta paka kafa.
Kwamba kuna ule mtindo labda unaacha mlango wazi au
Nyumba yangu haina, sina wasichana ndani mwangu na niko mimi kama mimi, watu wangu muda mwingi wako shuleni. Naishi asilimia kubwa peke yangu.
ni kwa sababu gani hizo paka, labda ushaijiuliza?
Kwa hiyo nimewahi kujiuliza sana kwa nini mapaka yanakufa ndani, lakini najua kwamba ni Mungu anayenitendea kwa sababu kile kitabu nilichoma nilisoma kwa imani. Na pia na mimi nimeishi kwenye wokovu miaka mingi, najua ni nini ukitembea na imani unapata nini. Nikajua yale ni matokeo ya kutembea na imani.
Aha. Kwa hiyo hali kwa sasa inaendelea vizuri kabisa.
Hali kwa sasa inaendelea vizuri, namuona Mungu kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Je, una kipi cha kumwambia huyo ambaye anakusikiliza na anakutizama kwa sasa, naye amepitia mapito mbalimbali na haelewi nini afanye?
Kwa huyu anayenisikiliza, yani ninachomuomba asipoteze muda au kufikiria sana nianzie wapi niishie wapi. Achukue jukumu la moja kwa moja kutafuta uzima kwenye madhabahu ya Forward au madhabahu ambayo inatenda.
Aha. Okay, asante sana, mimi nikushukuru sana.
Amina, nashukuru.